Mathayo 13, tutasoma ule mstari wa 4, tuanzie wa 3, tutafika mpaka mstari wa 10. Haleluya.
Amina.
Somo letu linasema, tutaendelea kujifunza Jumapili, kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Amen.
Amina.
Tutasoma ule mstari wa 3. Mathayo sura ya 13. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, na ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. 7. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. 10. Wanafunzi wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? 11 Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Amen.
Amina.
Nitaomba na kushukuru Bwana wa mbingu na nchi, Mungu wa roho za wote wenye mwili, mtakatifu, mwenye haki na mkuu wa uzima na kiongozi wa wokovu wetu. Baba, tunasema asante wanao, maana tuko hapa kwa wale ambao waitwao kwa jina lako, watu ambao uliwanunua kwa damu yako mwenyewe, waliozaliwa si kwa mapenzi ya baba na mama, si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Na kushukuru kwa sababu umetupa siku ya leo, na sisi hatujalisahau lile agano ambalo Bwana ulioliweka ndani yetu kwamba tusiache kukusanyika. Tunakushukuru Mungu, na sasa tunaenda kujifunza maneno haya. Naomba neema yako katika Roho Mtakatifu iweze kutuongoza, hasa nayesimama na kuweza kuwafundisha watu wako. Mungu, kila mmoja akafunguliwe, akafunuliwe, akapate kuyajua yale aliyoitiwa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Tunaweza kukaa chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunahitaji kujua siri za ufalme wa Mungu au siri za ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amina.
Siri ni kitu kilichofichwa. Amen.
Amina.
Siri ni kitu kilichofichwa, kimejificha, hakijulikani, hakifahamiki, hakieleweki, hakitambuliki.
Kichwa.
Kama Mungu ni siri. Amen.
Amina.
Mungu ni nini? Ni siri.
Siri.
Mambo ya mbinguni ni nini? Ni siri. Hayaonekani, hayajulikani, Hayafahamiki, hayaeleweki. Lakini kwa wale ambao waliofunuliwa, hicho kilichofichwa ndio wataelewa, ndio watajua. Amen.
Amina.
Watatambua, watafahamu. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana hapa wanafunzi walimuuliza Yesu mstari wa 11, kwa nini unasema na watu hawa kwa mifano? Kwa Kiswahili kingine, kwa nini useme nao waziwazi? Mbona umewafumba? Mbona unawafumba? Na ndivyo tulivyo hata leo, sehemu kubwa ya dunia tuliomo, katika mambo ya Mungu wengi wanafumbwa, wengi hawaambiwi waziwazi. Yamkini wanashindwa kusema waziwazi kwa sababu nao hiyo siri ya mbinguni imefanyaje? Siri ya ufalme wa mbinguni imefichwa. Sasa ukiwa na mtu au mwalimu, mtu ambaye naye mambo ya mbinguni amefichwa, hata wewe unayefundishwa utafichwa hivyo hivyo, hautaelewa kitu. Utabaki tu kusema mimi ninaabudu Mungu, mimi ninamwabudu Mungu, mimi ninasali, mimi ninaenda kanisani, mimi ninaenda msikitini, mimi ni mwabudu Mungu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini hautajua Mungu naye mwabudu ni nani. Utaimba, utaomba, utasifu, lakini wewe siri imefanywaje? Imefichwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama tulivyokuwa tunaimba, tunasifu, tunaomba, tunaingia kwenye maibada, si ndio?
Amina.
Tunaingia, tunatoka, tunaazimisha haya na yale, lakini bado siri imefanywaje? Imefichwa, yani ukweli hatuna. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana hata hapa wanafunzi pamoja na kwamba anasema mpanzi alienda kupanda mbegu, mbegu nyingine ilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila, ndege akadonoa. Nyingine ilianguka kwenye mwamba, kwa udongo kukosa kina, kwa hiyo jua lilipopiga mwamba ule zikaungua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na nyingine akasema zikaanguka penye miba, zilipoota na ile miba ikakuwa pamoja ikazisonga, hazikuzaa chochote. Na nyingine alisema zilianguka penye udongo mzuri, moja kazaa 100, nyingine 60, nyingine 30. Na mwenye masikio ya kusikia asikie. Kawaacha hapo. Haleluya.
Amina.
Sasa wanafunzi pia wakataka kujua, maana hata wao hawajui. Lakini imekuwaje wale watu umesema nao kwa mifano? Anawajibu kwamba hivi, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, wengine mpaka kwa mifano ndo watajua. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ujue hivyo mambo ya mbinguni ni siri, ni siri iliyojificha. Na Jumapili tulijifunza siri ya Mungu ni Siri ya Mungu ni hewa. Somo lilienda hewa.
Kristo. Kristo.
Siri ya Mungu ni,
Kristo.
unaona hiyo? Sasa kama unakuja kanisani ushiki, ni shida kubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Siri ya Mungu ni, unaona hapo?
Kristo.
Unaona hapo?
Amina.
Kwa maana ya kwamba hivi huyo Kristo ndiyo siri. Amen.
Amina.
Amen.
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 Yaani huyo ndiyo siri. Huyo ndiyo mwenye siri. Haleluya.
Amina.
Bila huyo kukufunulia, bila huyo kukuambia, huwezi kumjua Mungu kuwa ni nani, Mungu ni nani. Amen.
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 Amina.
Siri ya Mungu ni Kristo. Ile Efeso 2 imesema siri ya Mungu yaani Kristo. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye sasa anayetufunulia au anayeufunulia ulimwengu kuhusu mambo ya wapi?
Ya mbinguni.
Ya mbinguni. Amen.
Amina.
Kuhusu mambo ya wapi?
Ya mbinguni.
Ya mbinguni, ambayo yanaitwa mambo ya kiroho, mambo ya rohoni. Neno la Mungu linasema Mungu ni roho, si ndio?
Amina.
Unaweza kumuona?
Hapana.
Unaweza kumjua?
Hapana.
Unaweza kumfahamu?
Hapana.
Unaweza kumwelewa? Unaweza kumtambua? Sasa ili umtambue, ili umuone, ili umfahamu, ili umwelewe. Haleluya.
Amen.
Hiyo siri ni nani?
Ni Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kristo ndio, mwingine yote hana. Nje na Kristo utapata miungu. Na ndio maana kwenye miungu kuna ibada nyingi za miungu. Na hata leo kwa waliofichwa hiyo siri, ndio maana tunapata madhehebu mengi. Amen.
Amina.
Tunapata madhehebu mengi.
Mengi.
Lakini Yesu hakusema kwamba atakuwa na makanisa mengi. Alisemaje? Nitalijenga kanisa langu.
La.
Hakusema letu, hakusema yetu. Unaona hapo?
Amina.
Nitalijenga kanisa langu, kwa sababu Kristo ni mmoja.
Ni moja.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa maana dunia yote inayosema Wakristo kwamba wote tungekuwa kitu hiki, maana kanisa ni la huyu, aliyejenga ni huyu.
Kimoja. Mmoja. Mmoja.
Amen.
Amina.
Lakini kwa sababu siri imefichwa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na ndiyo maana kwamba unakuta sasa tunakuwa na madhehebu mengi yenye mafundisho tofauti, yenye imani tofauti, yenye ibada tofauti. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu yule Roho aliyekuwa ndani ya Kristo, amen,
Amina.
walifunuliwa wale walio wake Kristo. Kinyume cha wale, siri imefanyaje?
Imefichwa.
Imefichwa. Tulijifunza juzi Jumapili, Efeso 3. Hebu tuisome kwanza. Efeso 3. Efeso 3. Efeso sura ya 3. Efeso ukianzia sura ya 3 mstari wa pili. Wa pili sawa, lakini hasa wa tatu. Tuanzie wa tatu. Unasema hivi ya kwamba kwa kufunuliwa, angalia maneno hayo, Ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo. Mtume Paulo, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa habari kwa hayo myasomapo, mtaweza kuufahamu, mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Unaona hivyo?
Amina.
Kwa waliofunuliwa hiyo siri ni mitume wa Yesu na wale manabii wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Kinyume cha hapo sio rahisi kujua hiyo siri. Sita nasema ya kwamba mataifa ni warisi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Kwa hiyo mitume ndio waliofunuliwa siri. Walifunuliwa na nani? Na Yesu Kristo mwenyewe. Amen.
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 Amina.
Kwa sababu huwezi kwenda kuwafundisha watu kitu ambacho wewe mwenyewe hujui. Huwezi kwenda kuwahubiria watu kitu ambacho wewe mwenyewe hujui. Amen.
Amina.
Ndio maana unakuta mwalimu ili aweze kufundisha anapelekwa kwanza chuo cha walimu. Haleluya.
Amina.
Amen. Sasa anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, wengine mpaka kwa mifano. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kama hakuna mfano wa kumwelekeza hataelewa, hatajua kitu. Sasa kwa mfano habari ya mpanzi. Hapa Yesu anajielezea mwenyewe. Ameweka mfano wa mpanzi, yani mkulima anaenda kupanda mbegu, apandaye mbegu shambani. Hapa anaongelea habari ya kuhubiri neno. Neno la Mungu ni mbegu. Amen.
Amina.
Ambayo ipandwayo ndani ya mioyo ya watu. Hata kuna watu ambao neno la Mungu linapandwa kando ya njia. Yaani neno ambalo linapokelewa au linaaminiwa juu juu. Amen.
Amina.
Haliingii ndani kule. Linakuwa juu juu. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu kuna yule aliyepandwa kwenye mwamba. Yaani ni mtu ambaye amelipokea neno kwa furaha, lakini hana mizizi. Amen. Yaani imani yake kwamba lile neno kwamba kweli amelifurahia, kweli ameliamini na amelifurahia, analo, liko moyoni ndio, lakini kwa kuto kupata ufahamu wa kutosha kuhusu neno, kuhusu maisha ya kiroho, wakati huu akiwa katika imani, akiwa katika kanisa, akiwa ndani ya Ukristo, akiwa ndani ya wokovu huo, wakati huo ikamtokea dhiki, ikamtokea adha juu ya lile neno, juu ya ile imani, juu ya ule wokovu, kwa sababu hana ufahamu wa kutosha, hana siri, yani hana undani wa Mungu, hana undani wa imani, hana undani wa kiwokovu. Sasa dhiki zikitokea, shida zikitokea, adha zikitokea katika lile neno zinamsonga, anavunjika moyo. Amen.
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 Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Unaona hapo kwamba tayari neno limeingia, ameliamini ndio, na akalifurahia kweli, lakini hana mizizi.
Inayoshikilia ile imani, inayoshikilia na mizizi inayoshikilia ile imani ni mafundisho. Yaani baada ya kuamini, baada ya kubatizwa, baada ya kuwa tayari wewe umefanyika kuwa mwana wa Mungu tayari ndani ya kanisa, mafundisho ndio yanayokukomaza, ndio yanayokuivisha.
Amina.
Amen. Ndio yanayokufungua upate ufahamu, upate undani, upate kujua.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ili hata ikitokea ziki, likitokea jambo lolote linalokuja kusukasuka, kukusukasuka, kukuyumbisha, kukuletea migogoro, misukosuko kimaisha, lakini kwa sababu wewe umeshaiva kiroho, umekomaa kiimani, basi ile misukosuko au yale majaribu hayataweza.
Amina. Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Huyu ndio mtu aliyejaliwa sasa na aliyepandwa kwenye miba. Ni mtu ambaye amepokea neno, ameliamini, lakini yupo katikati ya miba. Maana ni kwamba hivi imani yake na maisha yake ya kiimani, maisha yake ya kiroho kuhusu mambo ya Mungu, mwenendo wake upasao kuenenda katika Mungu umesongwa na shughuli, umesongwa na shughuli za dunia. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Shughuli za dunia zimemsonga, shughuli za dunia zimembana, yuko busy, yuko tight. Kwa hiyo lile neno kile alichokipokea, Bwana Yesu apewe sifa, huyo mtu hawezi kukua kiroho, hawezi kuongezeka viwango.
Amina.
Amen.
Amina.
Ni sawa sawa na muhindi au mmea wowote ambao umekwenda kuota katikati ya msitu wa majani. Amen.
Amen.
Kwa hiyo moyoni mwako mnaweza mkawa mna majani, mna miba. Miba maana yake ni kwamba ni yale mawazo, ni zile dhamira moyoni mwako umesongwa kwa ajili ya mali, fedha, maisha, nini. Wewe una moyoni, mtu anaposema niko bize, yuko bize moyoni.
Amina.
Amen.
Amina.
Lile neno ndani limefanyaje? Limesongwa. Hawezi kutimiza makusudi ya Mungu.
Ya Mungu.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na yule aliyekuwa amepandwa kwenye udongo mzuri ni mtu ambaye moyo wake umefunguka kwa Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Anaelewa, anafahamu, anajua nini wajibu wangu katika hiki nilichokipokea, katika hiki nilichokiamini. Hasa ule wajibu ndio sasa anaufuata, anakwenda kufuata kanuni ya wajibu ule alioupokea.
Amina.
Amen.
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 Amen. Kwa hiyo anajua kupangilia, anajua kutofautisha, anajua namna ya kujilinda, anajua namna ya kujiweka kwamba katika mambo ya kimwili niweje na katika mambo ya kiroho niweje, kwamba anayapa nafasi yo kote kote, kwamba mambo ya kiroho yasimezwe na mambo ya kimwili na mambo ya kimwili yasimezwe na mambo ya kiroho. Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Sasa huyu lile neno sasa litazaa,
Amina.
litamletea mabadiliko yeye mwenyewe, lakini lile neno pia litazaa kwa maana ya kwamba huyo mtu atamzalia Bwana matunda.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana mbegu unapoenda kuipanda kwenye ardhi, sababu yake maanake yote, na sababu ya Kuota wewe unataka kunufaika na kuota kwa ile mbegu. Ndio maana mkulima anapopanda mbegu sio kwamba anaishia tu anaondoka. Akipanda mbegu huwa anarudi kufuatilia alichokipanda, je, kimeota? Amen.
Amina.
Kisipoota anaugua. La. Kama sasa hivi tuna mbegu ambazo ni za kununua kwa mabwana shamba ambao wanaitwa maafisa ugani, si ndio?
Amina.
Sasa wale ndio wataalamu wa mambo ya mbegu ambao wao ndio sasa unaenda kununua mbegu, sasa unaenda kupanda, na katika wataalamu wanasema kabla hujaenda kupanda, yule mtaalamu wa shamba, yule afisa ugani, yule bwana shamba aende shambani, shamba lake akague, aone ule udongo, achunguze, aangalie udongo ule, je, ni salama kwa hizo mbegu? Je, kuna wadudu gani katika hilo eneo? Kwa hiyo kwamba anakupa ushauri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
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 Anakupa ushauri, anakupa utaenda kupata madawa ya kupulizia, utapata madawa ya kukuzia. Sasa wengine nakuta anapanda mbegu, anaenda kuleta mbegu ya kupandia, yeye anamwaga tu lundo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapana. Kwa hiyo faida ya mbegu yoyote wewe unaipanda ilete manufaa kwako. Ndio maana mkulima akipanda ile mbegu huwa anarudi kuiangalia, na kama shambani kuna makwelea kwelea, wale kwale au wale ndege au panya wanaobukua, panya buku wale mapanya pori, haleluya, analeta sumu za kuua.
Amina.
Kuna vitu anategesha panya, wakija wakumbana ile harufu, wakila wanakufa, ili mbegu yake iwe salama. Wengine mpaka wanahamia shambani, wanalinda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana kuna wanyama wanajua kabisa amepanda hapa, amepanda hapa, kwa anafuatilia mstari. Ndio maana wakulima wale ambao hawalimi kitaalamu wanagundua ukilima kimstari unampa rahisi kwelea kwelea, anafuatilia. Kwa kuna wenyewe sasa hawapandi kiutaalamu, anapanda pale, yaani kumzubaisha yule mnyama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini kumbe anaposema nimzubaishe, kumbe anajikosesha yeye mwenyewe.
Amina.
Kwa ni kwamba hivi moyo wako ndio shamba. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hasa kiwango cha maisha yako ya kiroho ndio tutajua kwamba wewe upo kando kando ya njia.
Amina.
Tunajua kwamba wewe umepandwa, wewe ni mwamba. Yaani mafundisho hayaingii. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Si ndio alivyosema Bwana Yesu? Tuangalie mstari wa 18, hiyo Mathayo 13. Inasema mstari wa 18. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiaye neno la ufalme. Unaona hapa Yesu anaposema neno la nini? Neno la ufalme. Maana yake neno la Mungu.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Neno la ufalme asielewe nalo. Huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Kwamba kuna watu wasikia, unataka kuokoka? Nataka kuokoka. Nyosha mikono, ananyosha. Haleluya.
Amina.
Akifika nyumbani, mimi nimeokoka.
Kwenye mkutano fulani, nienda kwenye kanisa, nimeokoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini neno lenyewe ajui.
Haleluya.
Ajui. Kwa hiyo amelipokea lile neno, lakini kwa juu juu tu. Lakini anasema asielewe nalo. Kwa hiyo neno ambalo usiloelewa maana, hutapata maana. Haleluya.
Amina.
Kweli kwamba hivi ujitahidi ili uelewe maana.
Amina.
Usipoelewa maana, kazi ya shetani anawinda kama vile ambavyo panya buku wanavyowinda mkulima anavyopanda kule shambani.
Amina.
Kule shambani unapopanda, wako ndege huko kwenye juu ya miti, wanajua pale kuna kitu amefukia. Ukitoka tu wanakuja. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu watasikia huyu anaabudu, huyu ameenda kwa walokole. Kuna watu watasikia huyu ameenda kanisa lile, ameenda kanisa kule. Ukirudi wamekuja. Unaona hiyo?
Mm.
Wanaanza kuleta nini? Kuleta maneno yao. Na wewe kwa sababu hujui neno, hujui maana. Amen.
Amina.
Utawasikiliza, ndio yule huja yule mwovu ulinyakua lililopandwa.
Lile neno.
Amina.
Huyu ndio mtu aliyepandwa karibu na njia. Amen.
Amina.
Amen.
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 Ili usiwe karibu na njia, wewe usisikilize maneno ya watu.
Ya watu.
Wewe kazana kwenda ujifunze, uje kupata maana, uje kupata kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mkulima akishapanda anarudi kufuatilia shambani. Imeota, anaangalia. Ndio maana wataalamu wakasema, ili sasa uweze kuelewa ulichokipanda, panda kwa mstari. Yaani usibabaike wapi mbegu yako ilipokuwa umefanyaje? Umeipanda. Anafuatilia, anakuta hapa haijaota, anafukua. Kwa nini haijaota? Akifukua, amen.
Amina.
Akifukua anakuta jongoo amemdonoa. Amenunua ile mbegu. Anarudi tena anapanda nyingine, anapanda nyingine.
Nyingine.
Au anaweza akaweka sumu, yani dawa, jongoo akifika pale afe. Ile mbegu ifanyaje?
Yote.
Yote. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haya, ikishaota anafuatilia kulinda kwamba iweze kufanyaje? Iweze kukua. Majani yakitokea analeta jembe anapalilia. Hii yote ni kulinda ile, kulinda ule mmea sasa umeshaota, sasa ukue.
Mbegu.
Na wakati mwingine anagharamika, analeta wafanyakazi wa kulinda lile shamba
Amina.
ili aje apate faida ya alichokitaabikia. Amen.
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 Amina.
Sasa ndio hivyo kwamba lazima ujue, uelewe mambo ya ufalme, uyaelewe. Usiwe unaabudu, usiwe, sikiliza, hata mtu asiyeelewa mambo ya ufalme hawezi kusema naabudu Mungu. Maana kuabudu Mungu ni katika kuelewa. Amen.
Amina.
Amen. Ni katika kufanyaje?
Amen. Kuelewa.
Kuelewa, yani uabudu unachokijua. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa aliyeficha hiyo siri ya Mungu, asiyeelewa, asiyefahamu, hawezi kujua pia hata anachokiabudu. Si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima utoke kuwa wewe ni mbegu iliyopandwa kando ya njia, utoke kuwa wewe ni mbegu iliyopandwa kwenye mwamba. Maana kwenye mwamba amesema ule mstari wa 20. Mstari wa 20 inasema, na yeye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha. Ndiyo mwanzo wa wokovu, mwanzo wa kuokoka, mwanzo wa mtu kuamini, huwa anafurahi, huwa ana furaha. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Anasema ulipokea ile neno kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake. Hana nini?
Mizizi.
Hana mizizi. Mizizi ni nini ndani yake? Ufahamu wa kuhusu maisha ya wokovu, wa kuhusu maisha ya kiroho, wa kuhusu maisha ya kimungu, kwamba ajitambue mimi sasa ni nani, kwamba niishije katika mambo haya ya kimungu, niishije, maana sasa nimekubali kupokea nini? Wokovu. Hana mizizi, hana siri, hana siri ya kujua ule undani, ili aweze kujisimamia, ili aweze kujilinda mwenyewe, ili aweze kujihami, ili aweze kwamba wakati wowote jambo lolote likitokea na kuhusu mambo ya imani, mambo ya kanisa, mambo ya kiroho, asiyumbishwe na kitu chochote,
Amina.
aweze kupangua. Amen.
Amen.
Sasa hapa anakuambia huyu aliyepandwa kwenye hao waliopandwa kwenye miamba akalipokea mara kwa furaha hilo neno, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Yaani anapopokea neno analifurahia, lakini mbele ya maisha katika wokovu huo anakumbana na changamoto za maisha. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakumbana na nini? Na changamoto. Hasa zile changamoto zinafika mahali anambia, kwa nini sasa niliokoka? Unaona sasa maisha yangu yanakuwa mabaya. Unaona maisha yangu sasa, unaona si ndio eh? Kwa anakutana na changamoto za kimaisha, changamoto za kifamilia, changamoto za kiunyumba, za ndoa, changamoto za ndugu, changamoto za biashara, za fedha, za kazi, za ajira.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa anarudi sasa, anawaza zaidi mambo ya kimwili.
Amen.
Anawaza mwilini zaidi sasa, na anashindwa kuyatafakari na kuwaza mambo ya kimungu, kwamba ndio hizi ni changamoto, je, nipambane nazo vipi? Huku neno la Mungu likibaki kuwa kama lilivyo. Kwa nini? Kwa sababu anajua faida ya kukosa, faida ya kuwa katika neno na faida ya kukosa neno. Maana kukosa neno ni kutoka nje ya ule ufalme. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo lazima kwamba uwe unaelewa ulichokiamini, madhumuni yake, matakwa yake, faida yake, hasara yake, na chochote ambacho chenye faida. Hata biashara ukianzisha haikosi kuwa na changamoto.
Ukiolewa utafurahia unapochumbiwa, sawa, lakini mara ukiingia kwenye ndoa utazikuta nini? Changamoto. Sasa kabla hujaingia kwenye ndoa, kabla hujaingia kuwa mke na mume au mume na mke, kwanza uanze kujua changamoto za ndoa.
Amina.
Amen.
Amina.
Kabla hujaingia kwenye biashara, ujue changamoto za biashara. Ndio maana hata wale wataalamu wa biashara wanakuambia, je, biashara unayotaka kuifanya unaifahamu vizuri? Una uzoefu nayo? Unaijua?
Amina.
Au tu watu wamekuambia? Mimi kuna wakati fulani mtu akaja, bwana, tufanye biashara fulani, hii biashara inatoka sana Singida, tukiwa kule Moshi Kilimanjaro. Ni kweli kwamba hata mimi nilikuwa nasikia, ilikuwa ni kwamba kuna wakati miaka ya 2000 pale kwamba hizi haya madumu na hizi ndoo hizi za maji au za mafuta hizi zilikuwa ni biashara kubwa sana kwa wanaolima alizeti, madumu yale.
Mm.
Jamaa yangu bwana akaja akapata habari za juu juu, kichwa za kukurupuka, na tukaingia kwenye mkopo wa benki, tukaenda kuchukua pesa kwenda kwenye biashara. Chakalika ile biashara, kumbe sisi tunachakalika ile biashara imeshabuma huko zamani. Haleluya.
Amina.
Tukachakalika, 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 tukapata madumu yamejaa hapa mpaka kule, tukakodisha na mloli kufika Arusha. Nakwambia hamna pesa yenyewe, sio ya kwetu, ya mkopo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikafia hapo. Tukaanza sasa kuuza bei ya kutupa, na pamoja na bei ya kutupa yenyewe haikurudi, benki wanatudai. Unaona kwani kwamba hivi ni vizuri chochote uwe unakielewa, tena kwa kuelewa kwa undani.
Amina.
Ndio maana wale wafanyabiashara hata unapoenda kukopa, hata kwenye hivyo visakosi kuna walimu wale viongozi wanaosimamia hizo shughuli wamejifunza, wamesomeshwa mambo ya biashara.
Amina.
Amen.
Amina.
Tena wao wanaitwa maafisa mikopo, wanakufuatilia ili wajue kwamba usije ukapata hasara, kwa sababu ikibuma benki wakati huo haina kicheko na wewe. Na ndio maana wanapokuuliza usiseme uongo kwa kutaka tu upate ile. Ukisema uongo ile pesa utaipata haitakuzalia chochote. Sasa watu wengi ni waongo kwa kutaka ile pesa.
Pesa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata hapa, ndivyo wanavyosema. Ile 21 inasema, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Unaona, mara anafanyaje?
Kuchukizwa.
Ndio hizo changamoto zenyewe. Yaani Mungu uliyemwamini anataka wewe udumu na uendelee. Shetani ataleta namna ya misukosuko, mawimbi katika maisha ili kukutikisa wewe upate fanyaje? Urudi nyuma. Je, wewe una ufahamu gani katika neno? Je, wewe ni mbegu iliyopandwa kwenye mwamba? Haleluya.
Amen.
Sikiliza, ipo misukosuko ya kimwili na ipo misukosuko ya kiroho. Hakuna ambacho tunachosema kwamba yani Chochote. Hata kabla hujaokoka ulikuwa una misukosuko yako, lakini ulikuwa unapambana nayo. Unaona?
Amina.
Lakini pia ni kwamba hata kabla haujaolewa ulikuwa na misukosuko yako, si ndio? Hata kabla hujaoa, hata kabla hujapata hiyo kazi ulikuwa na misukosuko yako. Lakini ukipata hiyo kazi, nayo ndani ya kazi hiyo kuna misukosuko yako.
Amina.
Sasa wewe lazima ujipambanue. Kabla sijapata kazi nilikuwa na changamoto, lakini nimepata kazi nina changamoto. Sasa wewe unaamua kipi cha kusimamia. Nidumu katika kazi nipambane na changamoto, kuliko ni kuacha kazi nirudi tena kule. Ni bora nibaki katika imani, ni bora nibaki katika kanisa, ni bora nibaki na Yesu, nipambane na changamoto kuliko kumwacha Yesu, kuacha imani, kuacha kanisa, kurudi tena kule. Maana hata ukirudi utazikuta changamoto.
Amina.
Tena Yesu anasema ndio mbaya zaidi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yule pepo aliyekukimbia atarudi sasa kule mara saba. Unaona sasa? Kwa hiyo bora, maana ukirudi kule mara yule ukirudi kule kwamba yale mabaya au ule udhia unaongezeka mara saba, ile adha inaongezeka mara saba, si ndio?
Amina. Amina.
Na hakuna msaada. Afadhali ya huku ukiwa ndani ya Yesu katika changamoto zako na mauzi unayopata, na Bwana anajua wewe unayapata kwa ajili ya neno, kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya imani, atakuwekea ulinzi, atakukinga.
Amina. Amina. Amen.
Kwa nini? Wewe ni thamani yake. Ngoja nikwambie, thamani ya Yesu duniani ni mtu aliyemwamini.
Amina.
Amen.
Amen.
Sio mtu tajiri, sio mtu mwenye mali, sio kweli. Wewe ni dhahabu ya Mungu hapa duniani, mtu aliyeamini. Kwa nini?
Amina.
Wewe una siri za ufalme.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwamba katika siri hiyo wewe hicho ulichokijua kwamba uwajulishe na wengine. Amen. Kwa atakulinda kila mpango adui anaoandaa kuvuruga, kuharibu, kukwamisha, hatafanikiwa.
Amina.
Je, wewe una kiwango gani moyoni mwako kuhusu neno? Au unaabudu tu? Sasa ili tuone, ili uweze kuabudu tu. Tuone hapa. Tuone watu ambao waliojaliwa siri na wale ambao wamefichwa. Yohana sura ya 4, Yohana Injili sura ya 4. Yohana sura ya 4 inazungumzia habari za Yesu na yule mwanamke Msamaria. Si mnajua hizi habari eh?
Amina.
Kati ya wawili hawa, yule mwanamke Msamaria amefichwa siri ya ufalme, lakini mwingine anajua siri ya ufalme ambaye ni Kristo. Mnakumbuka yule mwanamke alienda kisimani kuchota maji.
Amina.
Si ndio?
Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini mnakumbuka Yesu alimwambia, haya maji unayoyachota hayakati kiu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alimwambia haya maji unayochota hayakati kiu. Lakini kama ungelijua mimi naye kuomba unipe maji, ungeniomba mimi sasa ndio
Maji.
ningekupa maji yaliyo hai. Maji haya ambayo ningekupa mimi yatakata kiu. Hutakuja hapo kuchota mara kwa mara. Lakini Yesu anaongea naye kuhusu mambo ya kiroho.
Anafikiri Yesu anaongelea mambo ya maji, mambo ya kimwili.
Ya kimwili.
Yesu alikuwa hamaanishi haya maji ambayo haya maji yanayokuja kuchota hapa hayakati kiu. Alikuwa hana maana maji ya pale kwenye kisima. Yule mwanamke alikuwa anatumia kile kisima kukutana na wanaume. Alikuwa ni mzinzi moyoni. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa wanaume wote alikuwa anakutana nao, miadi yake ya wanaume alikuwa anakutana nao pale kwenye kisima.
Amen.
Kwa sababu sifa ya maji yoyote ukinywa inakata kiu.
Kiu.
Inakata kiu. Lakini kiu aliyokuwa nayo yule mwanamke sio maji ya kwenye kile kisima. Kiu alikuwa nayo yule mwanamke ni moyoni mwake kiu ya uzinzi. Alikuwa hatosheki na wanaume. Haleluya.
Amina.
Na mahali ulipokuwa anakutana nao ni saa 6 ya mchana. Ni kweli, kwenye visima, kwenye mito, huko kwenye mabwawa, saa 6 huwa wanamama waenda kuchota maji. Ni muda mwingi wa kuandaa chakula wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Ukichukua ndoo kuchota hivi wewe nyumbani kwenu hampiki. Unachota maji saa 6. Wewe unakuta wanawake sehemu kubwa maji wanachota kuanzia asubuhi saa 12, saa 1, saa 2. Lakini saa 5, saa 6 ni muda wa kujiandaa. Mwanamke anaandaa chakula nyumbani. Sasa yule mwanamke alitumia muda huo watu hawaendi kisimani ili akutane na mwanaume.
Mwanaume.
Na mwanaume. Yesu anamwambia kama ungelijua karama ya Mungu, yeye akuombaye ndio ungelimwomba yeye, angelikupa maji yaliyo hai.
Hai.
Sasa Yesu anamuongezea, anasema maji yaliyo hai. Mwanamke akasema, mbona wewe huna chombo na kisima ni kile, haya maji utayatoa? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini Yesu alipomwambia yule mwanamke sasa akamwambia, basi unipe mimi maji hayo nisije hapo kuchota mara kwa mara. Mara kwa mara. Mara alimwambia, maji haya nitakayekupa mimi ukinywa yatabubujika ndani yako chemichemi ya nini? Ya uzima wa milele. Mwanamke akamwambia, la, nihangaike mimi kubeba mandoo ya maji na mikopokopo? Hapana, nipe maji haya. Sasa Yesu akamwambia hivi, ndio wengine hapa nakufundisha siri ya mtu aliyefichwa mambo ya ufalme na mtu ambaye ana siri za nini?
Za ufalme.
Za ufalme wa mbinguni. Sasa yule mwanamke sasa alipokuja kuleta ufahamu sasa wa kuelewa ili kwamba yapate maji hayo sasa, ndio maana Yesu akamwambia hivi, ili uweze kuyapata maji haya kamlete mumeo. Si ndivyo alivyosema?
Ndio.
Hebu wewe tuisome sasa. Mimi na kuanzia mstari wa 13 katika ile Yohana 4. Tumeiona Yohana 4 mstari wa 13. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Yale ile maji kwenye kisima. Lakini Yesu hapo alikuwa amaanishia yale maji kwenye kisima. Alikuwa anamaanishia ile tabia ya usherati ya aliyokuwa nayo yule mwanamke, si ndio?
Amina.
Kwani usherati mtu anatosheka?
Hapana.
Yale maji ya kunywa unatosheka kwa sababu gani? Ukinywa sana tumboni yanalia juku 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 juku. Si ndio?
Ndio.
Manake haya maji ya kunywa ukiwa na kiu, haya maji ya kunywa iko maji ya kunywa mdomoni. Ukiwa na kiu sana, yaani ukinywa tu ile kiu kisha katika, ile hamu ya kunywa inafanyaje?
Inapotea.
Na ukizidisha kuna kitu gani kinatokea?
Inapotea.
Nyinyi mnayejua.
Ukizidisha sana kunywa maji kupitiza kiwango cha kiu ulichokuwa nacho.
Tumbo linajaa.
Eh?
Tumbo linajaa.
Kitu kisawa, alafu kitu gani kingine kinatokea?
Uvivu.
Gesi.
Eh?
Gesi.
Wewe
Eh?
Uvivu.
Hapana, kuna kitu kinatokea.
kojoa, unakojoa kila mara.
Eh? Kuna kitu kinatokea. Kuna dalili ya kutapika inafanyaje?
Inakuja.
Si ndio?
Kweli.
Si ndio?
Ndiyo.
Si ndio?
Amina.
Ndiyo.
Amina.
Eh. Yaani kujilazimisha tu kwamba sasa yanakataa kule. Amen.
Amina.
Utasikia dalili ya kufanyaje? Ya kutapika, na utatapika. Na ndio maana hata ukiwa una kiu sana ya maji ya kawaida kunywa, usipende kunywa maji mengi. Ndio maana hapa ngoja nikufundishe na nikulete kwenye science pia kidogo. Mimi si mwalimu wa science, lakini katika Mungu amenifanya niwe mwanasayansi.
Amina.
Haleluya. Ni hivi, na nakwambia hicho ndicho ukweli.
Amina.
Unapokuwa una kiu sana,
Amina.
na hata kwenye mifumo ya gari, wewe una gari, unajua hichi ninachokuambia. Wakati huo mwili kule ndani kunakuwa na joto sana. Ni sawa sawa na gari wanasema inachemka. Sasa ukinywa maji mengi, kwamba kule ndani unakwenda kufanya ile joto lifanyaje? Liweze kutembea kwa kasi sana kwenye mwili. Na ndio maana ile joto, ndio maana ukuta watu wengi wanaugua magonjwa ya moyo. Kwa sababu kwamba hivi unapeleka mapigo mengi kwenye nini? Kwenye moyo, kwamba moyo una presi kwa nguvu. Kwa sababu ukumbuke kwamba hivi joto linapokuwa kubwa ndani ya mwili na mzunguko wa damu unakuwa mkubwa. Sasa unapokunywa maji mengi, maana kwamba hivi ni kama unaenda kushtua kule ndani. Na ndio maana unaweza ukazimia, ukaanguka. Kwa hiyo unatakiwa unywe maji kidogo kidogo. Hata gari ambayo imechemka, yani maji kabisa imeisha, inafanyaje? Gari ambayo maji yameisha inafanyaje?
Inaiti kama inaiti
Sinachemka. Eh? Kwa hiyo inatoa moshi mkubwa.
mkubwa
Ndio maana kwamba ukiona gari imezimika, usikimbie tu haraka haraka kufungua boneti alafu kaangalia ikakutokea.
kuelekeza
Yaani unafungua lakini umetoka kwa nini? Kwa pembeni. Sasa na gari hiyo ili uweze kutia maji, usitie maji utaua injini.
mengi
Kwa sababu yote inafanyaje? Kwa sababu wewe unalazimisha kuipoza kwa nini?
Ghafla.
Kwa ghafla.
kwa nguvu.
Kwa hiyo unatia maji kidogo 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 kidogo.
Kidogo.
Ukishaona lile joto lile ule mvuke umefanyaje? Umeshuka kabisa, ndio unaweza kutia maji huu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa tuangalie hapata Yesu na huyu mwanamke. Hata Yesu na huyu mwanamke alianza kusema naye taratibu.
Taratibu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa alipofika hatua ya kumwelewa sasa, ndio akamwambia mstari wa 14. 14 Yesu anasema walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke 15 akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu. Kwa hiyo sasa anajiondoa kabisa kwenye maji, anajiondoa kabisa kwenye lile lengo la kuja kuchota maji. Sasa anataka apate maji kutoka kwa nani?
Kwa Yesu.
Kutoka kwa Yesu. Lakini hapa Yesu anamwelezea habari za ufalme. Maana kwamba hivi anamtoa Yesu kutoka katika hali ya kidunia. Amen.
Amina.
Anataka kumbadilisha kutoka katika kawaida za kidunia. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia, unipe Hayo maji, wala nisije hapa kuteka. Basi. Yaani mwanamke sasa anataka hata kuteka tena, asifanyaje?
Asante.
Asiteke tena maji. 16. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo. Unaona sasa? Yesu akamwambia kamlete mumeo. Kumbe hapa Yesu alikuwa anazungumzia kiu ya yule mwanamke, sio yale maji kwenye kisima. Amen.
Amina.
Kiu ya yule mwanamke alikuwa na kiu, hatosheki na wanaume. Kwa Kiswahili safi kabisa, malaya. Amen.
Amina.
Malaya anatosheka na wanaume?
Hapana. Hatosheki.
Hatosheki malaya. Amen.
Amina.
Malaya kwa Kiswahili vizuri anaitwa nani? Kahaba. Sawa?
Ndiyo. Amina.
Eh?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna ukahaba wa kimwili na kuna ukahaba wa kiroho. Leo sifundisha habari ya kahaba wa kiroho. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nitakufundisha siku nyingine kahaba wa kiroho. Lakini leo nifundishe ni kwamba anayezijua siri za mbinguni, siri za ufalme, siri za Mungu na asiyejua.
Amina.
Sasa alipomwambia kalete kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke 17, yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia,
Vema.
umesema vema, sina mume. Sasa anamfunulia, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haya, umeona Yesu alianza kumwambia yule mwanamke mambo ya ufalme. Alianza kumwambia kwa nini?
Kwa mafumbo.
Kwa mifano, si ndio?
Ndiyo.
Alianza kumwambia kwa mifano. Yaani kwa mafumbo. Mifano maana yake ni mafumbo. Alikumwambia kwa mafumbo. Hata na wewe wakati mwingine ukitaka kuweza kumuongoa mtu kuhusu habari za ufalme, unaanza naye kwa mifano.
Kwa mifano.
Kwa mifano. Akija hivi maana yake nini? Ndio sasa wewe unamsogeza pole pole kidogo kidogo. Usije ukamvamia tu moja kwa moja, utamchemsha kama gari linalochemka utia maji. Bwana Yesu apewe sifa. Hataungua, hata kuelewa, hata kupokea vizuri.
Amina.
Yesu akamwambia umesema vyema. Maana akamwambia una wanaume watano, naye uliye naye sasa si mume wako.
No.
Kwamba wa sasa ni wangapi? Wa sita.
Ni sita.
Ana wanaume wangapi? Na aliye naye wangapi? Ni wa sita.
Wa sita.
Na wa saba ndio alitakiwa awe Yesu. Umeona?
Amina.
Na ni kweli wa saba alikuwa ni Yesu. Lakini Yesu alikaa kwenye namba 7, na namba 7 inamaanisha ni namba ya mapumziko.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni namba ya kustarehe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni namba ambayo baada ya kufanya kazi, namba ya 7 ni siku ya kupumzika.
Amina.
Kwa hiyo Yesu ndiye aliyemletea yule mwanamke pumziko.
Amina.
Haleluya. Na ndivyo tunapookoka kuja kwa Yesu, tunakuja kupumzika, tunakuja kustarehe, tunakuja kupata raha baada ya shetani kututesa kwa miaka mingi.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa hii raha usile peke yako. Hii raha usiwe nayo mwenyewe, mlete na mwingine.
Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Ndio maana yule mwanamke aliambiwa leta mumeo.
Amen.
Akamwambia mimi Sina. Kwa Kiswahili kizuri alikuwa na mahawala. Sio mume wake. Sasa 19. Yule mwanamke akamwambia, nisikiliza mstari 19. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Unaona sasa hapo?
Amina.
Yaani ameshagundua sasa huyu si mtu wa kawaida.
Kawaida.
Huyu si mume wa kawaida kama wale wazoea.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Ni hivi, unaweza ukawa una watu, una watumishi, una walimu, lakini wakawa wasiweze kukutosheleza katika imani.
Amen. Amina.
Yaani wasiweze kukufunulia siri iliyojificha kwako.
Amen.
Huyu ndio akagundua kwamba inawezekana wewe huu nabii, si ndio? Hata kama nabii akasema hivi, 20, baba zetu waliabudu katika mlima huu, yaani ile eneo lilokuwepo lilikuwa na mlima,
Amina. Mm.
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu. Kiswahili hapa hivi, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Mungu katika mlima huu. Maana waliambiwa Mungu wamwabudu katika ule mlima. Sasa nataka kujua kama wewe ndiyo nabii. Kama wewe ndiyo nabii, baba zetu walituambia, walituamuru tuabudu Mungu katika mlima huu. Si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa majibu ya Yesu anamwambia. Yesu akamwambia mstari wa 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Maana waliambiwa Yerusalemu ndio mahali panapowapasa watu kumwabudia nani?
Mungu.
Mungu. Sasa Yesu ndio ana siri za nini? Za ufalme sasa. Amen.
Amen.
Amina.
Anamwambia hivi, saa yaja. Amen.
Amina.
Hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Swali, watamwabudu wapi?
Yerusalemu. Katika roho na kweli.
Unaona?
Amina.
Unaona?
Amina.
Sasa mtu aliyefichwa siri anafikiri, kwa mfano hata hapa au hata makanisani huko kwenye majumba ya ibada huko ambapo watu wanaenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hivi huko wanakoenda unaenda kumwabudu Mungu? Kwenye majumba ya ibada huko wanakoenda, hata hapo tulipokuja, je, ndio umekuja kumwabudu Mungu?
Hapana. Hapana.
Sema katika kuelewa, sema wewe katika kuelewa. Wewe unaelewaje kwamba hivi, je, hapo tumekuja kumwabudu Mungu?
Tumekuja kujifunza.
Naomba, yani ndio nataka uelewe leo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Na ndio maana wengi wameweka akili na mawazo kwamba wanapoenda kwenye zile nyumba za ibada mle kule kwenye majumba, si ndio? Wanadhani wanaenda kuabudu
Amina. Mungu.
Sio kweli. Unaweza ukaingia humo na usiabudu Mungu.
Mungu.
Ndio.
Ni kweli.
Sema ndio.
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 Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja tuseme tuelewane hapo mbele. Namalizia hapo hapo.
Amina.
Yesu 21 akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. 22 nasema ninyi mnaabudu msicho.
Kijua.
Unaona hapo? Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. 23 anamwambia tena, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi, sawa, waabuduo halisi watamwabudu Baba, yani Mungu.
Amina.
Watamwabudu, yani pale kwenye Baba wewe sema Mungu. Watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sasa katika kuabudu katika roho na kweli. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Katika kuabudu katika roho na kweli. Huko kuabudu katika roho na kweli kunakuwa wapi?
Moyoni.
Tuseme kwa kufahamu sasa. Kunakuwa wapi?
Moyoni.
Kunakuwa wapi?
Moyoni.
Sasa ndio swali waulize. Je, huko kuabudu roho na kweli ndio kuko hapa? Kuko kwenye jengo hili, ndani ya jengo hili?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo kama ndani ya jengo hili, kama ndio kuabudu katika roho na kweli, basi hakuna tofauti na wale wanaoabudu kwenye mlima ule na wale wanaoabudu kule wapi?
Yerusalemu.
Yerusalemu. Lakini kule chini anakuambia
Roho.
Mungu ni roho.
Amina.
Yaani mahali ambapo huyo roho wa Mungu yupo, hapo ndio mahali papasapo kuabudia Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. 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 Kwa hiyo mahali sahihi pa ibada.
Amina.
Amen.
Amina.
Mahali sahihi pa ibada ni ndani ya moyo wako wewe.
Amina.
Mahali ambapo ili sasa ili wewe uweze kuwa unaabudu Mungu, ili ya kwamba uabudu katika roho na kweli, wewe ndani yako, wewe mwanadamu, wewe unatakiwa uwe na neno la Kristo ndani, uwe na imani ya Kikristo ndani, uwe na mafundisho ya Kristo ndani, uwe na Mungu wa Kristo ndani.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Sasa wewe 1, 2, 3, 4, wote sasa sisi tuliokuwa na neno lake, tuliokuwa na imani yake, tuliokuwa na roho wake, tuliokuwa na jina lake, tuliokuwa na Mungu wake, sisi sasa tunapokusanyika sasa ndio tunaitwa waabudu Mungu.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Maana tumeshamjua kwa kumwabudu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hili jengo hapa linaitwa kanisa kwa sababu sisi kanisa tuloamini ndio tunaingia, lakini wote tukaliacha hili. Amen.
Amina.
Wataliita kanisa hili?
Hapana.
Haleluya.
Amina.
Mwenye siri za ufalme kati ya wewe na hili jengo hapa, mwenye siri ya ufalme ni nani?
Ni sisi. Amina.
Haleluya. Kwani hili jengo hapa linajua chochote? Linaelewa chochote? Hili ni jengo la sisi ambao tuaminio tumejenga kwa mahali pa kukutania. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa lile kusanyiko lile la wale watu walioko pale ndio waabudu Mungu. Sasa inaweza hawa wanaokusanyika hapa wasimjue Mungu. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Wakaja tu hapa lakini wakawa ni waabudu miungu.
Amina.
Umeelewa hiyo? Kwa hiyo sio kwenda kwenye majumba ya ibada ndio kunahalalisha wale wanaabudu.
Amina.
Hapana. Je, una kweli? Ndio maana anamwambia Yesu anamwambia mwanamke, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho.
Na kweli.
Maana Baba anapozungumza neno Baba anamaanisha Mungu.
Amen.
Amina.
Anamaanisha Roho wa Mungu, ambaye Roho wa Mungu ndiyo baba wa mwili wa Yesu, au ndiyo baba wa wanadamu wa Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Ambaye huyo Roho wa Mungu alikuwa ndani ya mwili wa Yesu akitumia mwili kuwatafuta watu. Amen.
Amina.
Na ndio maana ule mwili ulikuwa unatembea kuhubiri, ulikuwa unatembea kusema neno. Amen.
Amina.
Na ndio maana Yesu alikuwa anasema kwamba mtu haji kwa Baba. Na alikuwa anasema mtu haji kwangu asipoguswa na Baba yangu.
Amina.
Maana ile Roho aliyoko ndani asipokukamata wewe, huwezi kuja kwa Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama vile Roho wa Yesu asipokukamata wewe, utakuja mbele yangu?
Hapana.
Utakuja mbele ya mchungaji?
Hapana.
Huwezi kuja. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba hivi kinachoabudu ni wewe kujua ule ukweli. Usipojua ukweli, amen.
Amina.
Narudia. Usipojua ule ukweli, amen, utaabudu usicho
Amina.
Kijua.
Imeeleweka mpaka hapo?
Amina.
Imeeleweka?
Amina.
Eh?
Ndiyo.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo kuabudu ni mpaka usijue zile siri za nini? Za ufalme. Ufalme ujue. Swali nawauliza mpaka sasa hivi. Ufalme wa Mungu maana yake nini? Eh? Mama mimi niambie ufalme wa Mungu maana yake nini? Eh? Ufalme wa Mungu maana yake nini? Mtu akikuuliza niambie maana ya ufalme wa Mungu. Nini maana ya ufalme wa Mungu? Na Yesu anasema hivi, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme. Hawezi kuuona ufalme. Na asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hata uingia huo ufalme. Sasa huo ufalme ni nini? Usipozaliwa mara ya pili hutauona. Kwa hiyo ufalme unaonekana. Anasema usipozaliwa kwa mara ya pili hautafanyaje? Hautauona. Na ndivyo ilivyo hata leo, wengi wao mpaka leo hawajui ufalme wa Mungu ni nini. Kwa sababu hawajazaliwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Kwa sababu mtu anapozaliwa mara ya pili, maana yake unakuwa mwana wa Mungu. Sasa ukiwa mwana wa Mungu utajua mambo ya Mungu wako. Ni kama mtoto anayezaliwa nyumbani mwa baba, anajua mambo ya baba yake.
Amina.
Amen.
Ndiyo.
Sasa ufalme wa Mungu ni nini?
Kanisa.
Ndio, jibu lake ndio hilo. Kanisa duniani hapa ndio ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa hapa duniani kuna makanisa mengi, si ndio?
Mengi. Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Ngoja niachie hapo. Haleluya.
Amina.
Hapa duniani kuna makanisa
Mengi.
Sasa ambao ndio ufalme, si ndio? Sasa tutakuja kufundishana juma lijalo, tujue sasa hivi katika yote yaliyoko hapa duniani lipi kanisa ambalo ndio ufalme wa Mungu ili wewe uingie?
Amina. Amina.
Umeona?
Amen.
Sasa watu wanafikiri ufalme wa Mungu makani ni haya majengo. Sio. Majengo unaweza kaingia mengi sana, lakini usiupate ufalme. Ufalme wa Mungu ni kanisa, ambalo ufalme ni utawala wa Mungu. Sasa kwa hapa duniani mahali ambapo anapotawala ni kanisa. Amen. Ndio maana Yesu anaitwa mfalme wa huo ufalme. Amen.
Amina.
Sasa Yesu hatawali kila mtu. Hapana. Na kila ufalme una sheria yake. Sasa tutajua, je, hiyo sheria ya huyo mfalme ambaye ni Yesu, je, wote wanayo? Kama unayo, Huo ambaye mfalme ni Yesu, basi wewe utakuwa umejua siri ya ufalme. Kinyume cha hapo itakuwa
Imefichwa.
imefichwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Ili ujue sasa, itabidi lazima tukwambie kwa mifano.
Amina.
Afu baadaye ndio tuje tukufafanulie kama Yesu alivyowaambia wale mpanzi.
Fafanulie.
Mpanzi ni yeye mwenyewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini yule mwanamke huko mbele alikuja kumwambia 26 alikuja kumwambia hivi, 25 yule mwanamke alikuja kumwambia hivi. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yo.
Yote.
Umeelewa mpaka hapo sasa? Kwa hiyo Kristo ndiye ambaye anahitajika sisi atufunulie mambo.
Yote.
Hata kama usipofunuliwa na Kristo mambo yote yepi? Mambo yote yanayohusu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Kinyume cha hapo, kama hautafunuliwa, kinyume cha utakuwa umefichwa.
Amina.
Na hayupo mwingine awezaye kutufunulia mambo yote, ni Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hawa ndio hapa duniani tuna manabii na mitume wengi mno, lakini wengi wanaotumika si katika roho ya Kristo. Ndio maana wengi wao siri ya Kristo imefanyaje?
Imefichwa.
Imefichwa. Na ndio maana wengi wa mitume na manabii tulio nao hapa duniani wa leo hawamjui Mungu. Hawamjui.
Amina.
Ila tu wanasema Mungu, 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 Mungu atakuokoa, Mungu atakusaidia, Mungu, Mungu, Mungu atakubariki, Mungu, Mungu, Mungu atakuinua. Mungu, Mungu gani?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wengi ndio wana ibada hizo za Mungu, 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 Mungu. Ah.
Amina. Amina.
Amen. Mbarikiwe.
Amen.
Mbarikiwe.
Amina.
Kuna swali? Eh?
Ndiyo.
Haya, uliza.
Mchungaji, huyo mwanamke alivyosema kwamba anajua kwamba yuko Masihi anayekuja na atafunua mambo yote. Kwa hiyo inamaanisha huyo mwanamke alikuwa anajua mambo ya Mungu, sema tu njia zake zilikuwa mbaya.
Okay, ni kwamba hivi manabii si walitangulia? Manabii walikuwa na tabiri huko nyuma kwenye vitabu ilisema atakuja Masihi. Kwa hiyo alikuwa anajua hilo. Amen. Si kama vile sasa hivi sisi tumeshaambiwa, si tunajua na maandiko yanasema kwamba Yesu atarudi, si ndio?
Amina. Atarudi.
Mara ya pili. Maana mara ya kwanza alikuja, sasa atakuja mara ngapi? Si ndivyo manabii na sisi wachungaji ndio tunavyosema, si maandiko yapo?
Ya pili. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ndivyo huko kwenye manabii walishatabiria kuanzia Musa. Ukisoma sura ya 18 Kumbukumbu la Torati inaongelea hiyo. Unaona, ukisoma Hesabu sura ya 24 mstari wa 17, maandiko yanasema kwamba namtazama si karibu. Unaona? Yaani katika ulimwengu wa roho Musa anasema kwamba anamtazama lakini yuko wapi?
Mbaya.
Mbali.
Amina.
Haya, Isaya akaja akasema katika Isaya 7 mstari wa 14 anaambia Bwana atawapa ishara ya kuja ya huyo Masihi. Bwana atawapa ishara, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emanueli. Unaona?
Amina.
Isaya 35 mstari wa 3 na wa 4 inasema kwamba Mungu wenu atakuja. Atakapokuja, viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia, mabubu watasema.
Amina.
Unaona hiyo?
Amen.
Lakini Mika 1 mstari wa 3 nasema kwamba Mungu Bwana mwenyewe atatoka mahali pake patakatifu palipoinuka, na atakuja kupakanyaga mahali pa kidunia palipoinuka. Unaona hiyo?
Amina.
Na Walisema kweli yuaja Masia aitwaye Kristo. Sasa yule mwanamke anataka kujua kwamba wewe ndio yeye. Sasa Yesu anamwambia hivi, mimi nayesema nawe Ndiye.
ndiye.
Sasa yule mwanamke alipoajibiwa, mimi nayesema nawe ndiye, ndipo akafurumusha mbio kwenda kwenye mji, kwenda kuambia watu, jamani, yule aliyenena na manabii nimemwona kwa macho yangu na akaniambia mambo ambayo hakuna mtu mwingine ambaye anayajua, ilikuwa ni siri yangu mimi mwenyewe. Watu wakasema, twende tukamwone. Wakafurumusha kundi kubwa mjini, wakaja kule kisimani. Yesu alikuwa yuko pale pale kisimani, hajatoka.
Amina.
Kwa hiyo ni kwamba hivi alikuwa anasikia mafundisho ya manabii na vitabu vilisema, kama wewe unavyosoma vitabu na mafundisho tunayokufundisha. Haleluya.
Amina.
Amen. Nafikiri jamani tuache. Au kuna swali lingine? Kama mnataka twende, mimi niko tayari.
Amina.
Muda umeenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Basi tusimame. Tumshukuru Mungu kwa hayo.